Yote imepiga pale kwa sababu ya elimu. Ukiwa na elimu ni mtindo wa kisasa wa kuishi. Wewe umetoka hapa umekwenda, baba yako alikuwa na nyumba ya makuti, baba yako alikuwa na nyumba ya mabati ya debe, umekuja umejenga kigae hapa, unasema hivi, tazama bwana, mimi nimejenga nyumba ya kigae hapa bwana. Yule kule alikuwa anaishi, ile ni kama kambi ya wakimbizi bwana, yalikuwa ni magofu yale. Wanakujibu wanakuambia hivi, lakini ulizaliwa mle ndani. Wakina mama mnisikize vizuri. Mtoto akizaliwa hapa huwa tunamwimbia kasimama peke yake, kasimama peke yake, kasimama peke yake mpaka anasimama. Kwa hiyo unamjengea msingi ili aweze kutembea mwenyewe, na unamlea na yeye anaamini kweli, nasimama peke yangu, nasimama peke yangu. Inakwenda, imepita miaka hapa, tumeweka miundombinu. Tulikuwa na kata tatu tu, tulikuwa na tarafa tano tu mkuu, tulikuwa na tarafa moja tu, tukapata tarafa tano. Leo tuna kata 17. Tunakuja hapa, tumejenga shule, tumejenga hospitali. Sikiliza kilio kinachotoka hapa ndani. Hapa mkisema hivi wakina mama wanakwenda hospitali, sera inasema hivi, wakina mama wajawazito wakienda hospitali yoyote, kwa sababu nisaidie kufafanua hili jambo, wasitozwe kitu chochote. Tukija hapa tukisimama hapa na akina mama anatoka hapa, wanaotuzaa Mungu awabariki hapa, wakaenda hospitali pale wakatozwa pale, hawa akina mama watatushangaa, tunatozwaje? Na wenyewe amesema kwamba mama mjamzito akienda hospitali asitozwe kitu chochote. Watoto wenye umri wa miaka 5 kwenda chini wasitozwe kitu chochote. Wenye saratani wasitozwe kitu chochote. Wenye kifua kikuu wasitozwe kitu chochote. Wenye ukimwi wasitozwe kitu chochote. Wenye kifua kikuu wasitozwe kitu chochote. Wanakwenda pale, wanakwenda kwenye dirisha. Wakikwenda kwenye dirisha pale, dawa hazipo. Wanakwenda pale, wanaambia kanunue dawa. Sasa tutaonekana kituko hapa mbele ya watu kuja kuzungumza hapa kwamba hapa sisi mnatuambia tutakwenda pale tutatibiwa pale tusitozwe kitu chochote. Maana kutotozwa kitu chochote maana yake ni mama akienda pale asitozwe hela yoyote kutoka katika mfuko wake binafsi.
Inawezekana kidato cha nne, lakini wengine wanamaliza mpaka chuo kikuu. Nataka niwaambie ndugu zangu, ni kweli wapo vijana wa Kitanzania hasa katika wilaya hii ya Siha, lakini katika kata hii wapo vijana magraduate ambao hawana ajira, wapo na wanakaa, na wapo wazazi ambao wamekata tamaa kuwapeleka watoto shule kwa sababu vijana magraduate wa chuo kikuu wapo wanakaa, na wengine wanakuwa na madereva bodaboda. Nataka niwaambie ndugu zangu kwa heshima kubwa, wajibu wa mbunge ni kuhakikisha kuwasaidia vijana katika masuala ya ajira na kuwaonyesha njia ya namna ambavyo wanaweza wakaondokana na mazingira hayo na wakaingia katika mfumo wa kupata ajira.
Kama tu yule baba mwingine. Kwanza Songwe, nawashukuruni sana kwa kuwa na wazee ambao wanakumbuka na wanajali kizazi. Kwa mfano huyu baba aliyeniuliza sehemu ya kujifungulia, sitegemei yeye mke wake akajifungulia mke, anakifikiria kizazi kinachokuja, na ndio maana nilikuja nikawaonyesha miradi yote iliyofanyika kwenye wilaya ya Siha, kuwaonyesha Siha tunayoweza kuleta. Nikawaonyesha hii lami tunayoipiga hapa mpaka inatokea kwa Monga, ni tulikuwa tunaipiga tunataka kuifanya Siha iwe njia panda ya kwenda Nairobi, ili na Siha inyanyuke, maanake ikinyanyuka pakachangamka. Na hii lami hapa, na mnajua lami hapa tumeanza lami mpaka ishuke huko, na imeanza sana, hela imepatikana, lami inakuja huko, maanake tukinyanyua Siha na thamani yale maono. Sasa nachotaka kuambia hichi alichouliza baba yangu, ndio maana mimi nimekuwa naibu waziri wa afya 2020.